Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu katika channel yetu ya YouTube. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili upate faida nyingi inshallah zinazokuja mbele. Katika wiki iliyopita au katika siku ya jana tulielezana fadhila zinazopatikana katika sura, miongoni mwa sura tukasema Suratul Mujadala, tukaelezana fadhila zinazopatikana katika Suratul Hadid. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema leo kupitia hii Suratul Waqi'a, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika Suratul Waqi'a fadhila zake. Qala Ibn Mas'udi, amesema Ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man qaraa Suratul Waqi'a kulla laila, mtu yeyote atakayesoma hii Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a, akiisoma kila siku wakati wa usiku, basi lam tusibu faqatan abadan, mtu huyo hatupatwa na ufukara milele. Ukisoma Suratul Waqi'a kila siku wakati wa usiku, basi ufukara hautokupata milele. Waman qara'aha kulla ghadatin, na mtu yoyote atakayesoma sura hii kila siku wakati wa asubuhi, basi lam yatakhawafa alfaqra abadan, mtu huyo hataogopa kupata ufukara milele kabisa, hatopata ufukara kila siku asubuhi. Qala baadhi alarifina, baadhi ya ulama wamesema, wa idha quri'at ala mayitin khuffifa anhu, maiti atakaposomewa sura hii idha waqa'atil waqi'a, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampunguzia adhabu maiti yule. Lakini pia wa idha quri'at 'inda maridhin wajada rahati, na sura hii ukimsomea mgonjwa idha waqa'atil waqi'a, basi mgonjwa atajisikia raha kabisa na hatopata bughdha na wala hatopata majekejeke. Lakini pia wa idha quri'at 'inda muhtadhar sahala Allahu alayhi, na yule anayemuuguza mgonjwa atakapoisoma sura hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika kumuuguza mgonjwa huyo. Hizi ni fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Waqi'a, na mimi nimeona bora nizitoe ili wewe unayenisikiliza kupitia hichi kitabu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunasihi sana tusome Qur'ani na ulama wakatunga vitabu hivi, basi nikaona ni vizuri na wewe nikupe faida hii ili upate kuitumia. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Waqi'a. Tukutane katika part nyingine. Usisahau kusubscribe hapo chini ili unapata fadhila kama hizi kila siku kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.